Kenya. Hii ni wizi inaendelea. I don't know whether it's coming from the banks ama ni hackers tu wa kawaida, but I want you to pay very close attention to what I'm about to show you. Now, uko na smartphone yako and probably you have your banking applications in your phone. It can be Android, it can be App Store. Okay? Now listen. Okay, inaweza kuwa iPhone. Now, kama uko na app kama tuseme kama hii Equity, uko na app kama ya Equity, be very careful. Uko na app kama ya bank gani nyingine, I don't know which other bank. Okay? But uko na bank app zako. So ukiclick kwa hii app hivi, the moment it asks you for a password, ikikuitisha hivi password, inafaa kawaida iingie. Number one, usiwahi fungua hii macho, we jua password yako. Number two, kuna message ya prompt huwa inatokea inakwambia ni aje, update your application. Na nini hiyo inakuletea? Inakuletea ikiwa sijui kama niko na hiyo message. Unfortunately sikurekodi hiyo kitu ilikuwa ina happen, but I will show you my messages za zenye nimepewa warning ni aje kuna msee anajaribu ku get into my applications. Now what happens is ukiona pop up inakwambia uupdate any application, inakutokea tu hapo uupdate any application, usiwahi fanya hivyo. Instead this is what you do. Kama ni app tuseme ya Equity ama whatever bank you have, inakwambia uupdate, message tu ita pop hapa juu. We go back and search Play Store yako iko wapi? Ingia ndani ya Play Store, enda usearch Equity. Unaona Equity Bank app, click on that. Kama indeed inahitaji update, utaona nakwambia hapa update, lakini ukiona imeandika hivi open, it means your app is okay. But hiyo pop-up ya kukwambia update, that is a hacker. So the moment you click on that at una update kwa hiyo page, it is what we call now phishing. Okay? So wewe utadhania una click on Play Store uupdate hii app. But what happens is you are giving that person information either za banki yako ama za simu yako so that they can chokora your simu. And within no seconds simu yako unaweza pata do yako yote imetolewa. Una get? So anytime you have to update an app, kama ni Play Store, we enda kwa App Store, update an app from there. Kama ni Android, you go to Play Store, update any app that is asking you to update it. From where? From Play Store. Usiwahi jaribu kuupdate application out of this app. Play Store peke yake ndio utaupdate app yako tafadhali. Usiwahi ever ever. Never. Hata nini tokee. Always go to your Play Store. Sawa sawa? Yeah. So mimi hebu nione kama ndaonyesha hizo message. Unaona? So mimi huyo jamaa alikuwa anajaribu kuni hack, uzuri mimi husoma email zangu. So nikaambiwa nini? Sign in attempt was blocked. Unaona, somebody was trying to hack into my account. So mimi hiyo pop up ikitokea nilidhani si ni Google, wacha ni nini? Wacha ni update Equity yangu. Kumbe wapi? So ndio nikaletwa hii attempt, nikaambiwa sign in attempt was blocked. Okay? So I am urging you, please be very careful. So this was the security alert, your password was changed. Okay? This is because I had to change my password. Siwezi acha hivyo na mtu ashanijaribu. So please be very careful when you're out there. Anytime you are trying to log into your app, just be on the lookout. Somebody might just be trying to lure you to give away your details and then you will find that hauna kakitu. Sawa sawa. Thank you so much. See you in the next one. God bless you people.